Jumapili. Tuelekee kule eneo la magharibi, hasa kaunti ya Kakamega kunani. Kule basi kuna mashindano ya vyuo vya anuwai, hasa hatua ya kitaifa yameingia katika siku yake ya pili katika uwanja wa chuo cha anuwai cha Eregi na kile cha Bushiangala. Na basi kuna michezo tofauti ambayo imeweza kushuhudiwa mule ikiwemo ya soka, pia kuna michezo mingine ambayo imeweza kushirikishwa ikiwemo mchezo wa floorball na sawia pia na riadha. Tuweze tu kusikiza baadhi tu ya shule ambazo chuo ambacho kimeweza kufana hii leo na wale ambao wameshiriki vitengo tofauti tofauti katika michezo ambayo inashirikishwa mule.
Kwa majina naitwa Lydia Ipale, nasoma Friends College Kaimosi. Mi ni mchezaji wa javelin. Hakika venye tulikuwa regionals ilikuwa smart. I was the champion of regionals na sikuona competitor hapo, lakini saizi tuko nationals ndo tumeanza kurusha, but najua Mungu ako pamoja na mimi, bado ataniongoza nikuwe champion wa national.
My region is Mount Kenya West. I'm from Mukurweini College. The event the yenye nimeparticipate ni javelin women's. I'm expecting high, high, high marks for ndo iniwezeshe ni at least nichezee Kenya. This is my passion. I love nikirusha javelin. I love na feeling tu I'm good.
I've participated in discus, but I've not, I've met the meeting expectation of 26.5, and I expect to go to trials. My wish, I wanted to go to East Africa to compete there. That's my wish.
Nimeparticipate katika high jump. Nimeruka 2 meters flat. Mashindano ilikuwa tough, tumejaribu, lakini kitu inatusaidia ni mazoezi. Kitu nahimiza ya kwamba tunaenda huko trials na tutawakilisha vizuri. Kwa haya mashindano natarajia gold.
This race, it is not that popular, but we've made it somehow a little bit popular now. They have seen these students are taking more goals in these races, and it is so easy to achieve. We find it that we were wanted to make it readily available so that people can like this other field events.
Ni mashindano ambayo bila shaka ni mashindano ambayo yanaandaliwa.